Na pongezi kwake kwa wale walimchagua na pia kwa kanisa mumemkabidhi kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunasema asante. Jambo la pili, nataka tu niseme hivi. Uhusiano ambao ama ile partnership ambao iko kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto, kiongozi wa Kenya Kwanza na rais wa taifa letu la Kenya, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM na tena kiongozi katika taifa letu, ni uhusiano ambao ni lazima tuuchukue kwa makini, and we must take it seriously and thank God that this partnership has materialized. It is so important, so significant for our country. And it is this partnership that is going to provide an opportunity through the leadership of President Ruto for Raila Amolo Odinga to become the new leader of the African Union, and we need him there. Not for anything personal. Needs Baba. Africa needs stability. Na sisi tunasema tuko sawa kabisa. Jambo la mwisho, mimi nataka niseme kwamba mimi niko hapa nikisema Ugunja wakipata, Wandayi akipatikana hapa, hata mimi hapo ng'ambo nimepata. We are one, we are together, we are united, and we must work together as a nation. Thank you so much. It is now my singular honor to invite the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye aseme.
Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Waziri wetu James Opiyo Wandayi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Gavana wetu hapa James Aggrey Bob Orengo, viongozi wote wamefika hapa, watu ya Sidindi hamjambo? Sidindi oye! Jodhurwa untie! Jodhurwa umo! Nisalimie, niko haya. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe tena. Ugunja mko? Mumefurahi rais wetu kufika hapa? Tumefika hapa delegation kubwa tukiongozwa na rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto. Tukija hapa Sidindi, Ugunja, Siaya, tukija kulete mtoto wenu James Opiyo Wandayi kama waziri wa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mumefurahia hiyo? Basi kama mmefurahia kwa dhati kwa ile uamuzi ulifanya katika uongozi wako ya kwamba ulete Kenya pamoja, ya kwamba kila Mkenya ashirikishwe katika uongozi, na ndio ndani ya wale mawaziri watano ambaye ulilete ukaweka huyu kiongozi James Opiyo Wandayi, kiongozi ambaye mimi nilikuwa na yeye bunge miaka 5, na mimi nataka niseme vile ninamjua, ninamuelewa, hapa katikati ya masikio akili iko sawa. Na huyu Wandayi atachangia kiasi kikubwa katika vile Kenya itaenda mbele. Watu wa kanisa, asanteni vile mumekabidhi huyu waziri kwa rais wetu. Rais na mimi na sisi zote kwa serikali tulipata uongozi kwa sababu ya maombi, na sisi tumeheshimu sana ile mumefanya sherehe ya kidini ya kumkabidhi kama viongozi wa dini huyu waziri kwa rais wetu William Ruto.
Lakini Mheshimiwa Wandayi, nikueleze, ukianza hii kazi ukumbuke umetoka hapa. Na wazungu wanasema charity begins at, charity begins at. Hao wazungu wanaendelea wanasema east or west, east or west. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya ukumbuke nyumbani. Hata ukiongea na hao viongozi wa dini wakusomee Biblia, hata Yesu Kristu alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Unguja na Siaya, alafu uendelee na Kenya ingine. Mimi si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli? Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akumbuke nyumbani iko makosa? Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao? So mimi niseme, mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Riggy G, mtu ya kutoka mlima. Nimefika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho, na nimwambie huyu Wandayi nitamshika mkono, tusaidie rais pamoja. Mnataka nimshike mkono? Tutashikana pamoja, tumsaidie rais pamoja, ndio Kenya yetu iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kwa sababu lazima niseme ukweli, huyu gavana wenu Mheshimiwa Orengo ni rafiki yangu. Hapo mbeleni katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo, saa ingine nashikwa napelekwa kotini, yeye ndiye alikuwa wakili wangu. Na yeye ni kali, akifika pale kotini anatoa kizungu yote, unawachiliwa. Shida yake anakuambia lazima umwambie ukweli. Anasema kama umeua mtu uniambie umeua, nitafanya vile utawachiliwa, lakini lazima uniambie ukweli. Lakini huyu Orengo pia ako bei kali ukimpatia kazi ya wakili. Alinifanyia kazi nzuri, lakini ningetaka kutangazia nyinyi, nililipa yeye. Mimi sina deni yake. Ndio nimwalike rais. Ningetaka mtutetee kwa hawa watu wamekuja kwa serikali yetu, akina Wandayi, Orengo na wengine. Huyu rais wetu ako na digrii 3. Wanaweza ongelesha yeye kizungu vile wanataka. Lakini mimi bado soma sana, waniongelesha kizungu ya chini. Mtanitetea wasiniumize na kizungu? Muko tayari tumualike rais wetu kwa makofi na shangwe na vigelegele? Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much. Asanteni. Mheshimiwa James Opiyo Wandayi, waziri wetu wa kawi na petroli, viongozi wetu maaskofu, viongozi wa dini, viongozi wote wenzangu na watu wa hapa Sidindi, watu wa hapa Siaya, amjambo. Amosou jodhurwa, jodhurwa untie, jodhurwa umor, jodhurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii ya muhimu katika ibada hii ya shukurani kwa Mungu kutupatia nafasi. Sorry, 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 sorry. Ngoja tutaongea baadaye boss. Sawa sawa. Pole. Baadaye, baadaye. Ngojea kidogo. Tuchukue nafasi hii Hii ni nafasi ya aina ya kipekee kwa rafiki yangu, mjumbe wenu, kiongozi wetu ambaye amekuwa kiongozi wa wachache kule bunge, the leader of minority in parliament, my friend Opiyo Wandayi. Today we have come here to celebrate his elevation to be the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum in the Republic of Kenya. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo nafasi ya kufanya kazi na huyu kiongozi ambaye namtambua kwa utendakazi wake, kwa bidii aliyo nayo na kwa ukakamavu ambayo ameonyesha kama kiongozi hapa kwenu katika constituency yenu, katika chama cha ODM na katika bunge kama kiongozi ya wachache. To my friend Opiyo Wandayi, I have every confidence that you have what it takes to lead the Ministry of Energy and Petroleum and to serve the people of Kenya with commitment, dedication, and excellence, as I am aware and I know your capacity to do it. And I will ensure that I will work with you, I will support you, and I am sure this great man of God